Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu mnayenitazama, kwanza ni washukuru Watanzania, Waislamu wenzangu wote. Waislamu wenzangu wote wa Tanzania bara, Zanzibar, Kenya, Uganda, Ulaya, Marekani, Uarabuni, nchi zote duniani. Changia huyu dada. Mliomsaidia huyu dada, nawashukuru sana, nawashukuru sana sana. Lakini malipo yenu ni kwa Mungu, mjue kwamba wema uozi na mlipaji hasahau. Lakini nikushukuruni sana na niseme tena ndugu zangu, huyu mama anaumwa. Kwa kweli, kwa dhati mama anaumwa. Huyu mama ameenda hospitali, kile mlichomchangia, kwanza alikuwa na madeni, amekwenda hospitali maskini ya Mungu, amepimwa, amekutwa ule mguu mmoja umeshika vizuri, ule mguu wa pili umekutwa haujaunga hata kidogo. Kwa anatakiwa mama tena anarudi maskini, anaenda kufanya operation waweze tena kuunga ule mguu. Kwa kweli mama yuko katika hali ngumu sana. Huyu binti kwa kweli jamani, mimi imenigusa, anapata mateso maskini ya Mungu. Mimi nakuombeni tena, nakuombeni tena Waislamu, msichoke. Chonde chonde, msichoke. Msaidieni huyu binti. Na wallahi Mungu atakusaidieni. Msaidieni huyu binti. Amesilimu, ametengwa na familia, yuko Mwanza, ni mama, mtoto mdogo huyu. Na nimemwambia usirudi, bora ufe shuhada, ufie katika Uislamu wako. Nimemwambia asirudi na atafia katika imani yake inshallah, na Mungu atampokea. Kwa nakuombeni namba zake za Tigo za kutumia hiyo pesa ni hizi hapa. Namba zake za Tigo ziko hapo. Namba yangu mimi Mwaipopo ni ya Voda, narudia, mimi yangu ni Voda 0756 36 1906. Usitume kwenye Vodacom, usitume kwenye namba yangu mimi Mwaipopo, ila kama unataka kuniuliza tu jambo lolote, ushauri, kutupa ushauri na maelekezo, unaweza ukanipigia mimi Mwaipopo, nitapokea simu yako. Lakini huyu dada namba yake ya Tigo hii hapa, data yake ni mambo iweke wazi kwa kupokea simu za watu. Kama unahitaji unaweza ukampigia, kama unahitaji unaweza ukampigia ukaona kwa video call, ukaona mwenyewe ukathibitisha ndio ninayeongea naye na ndio yeye dada yangu. Huyu dada amesilimu, jina lake sasa anaitwa Aisha. Sasa shehe wangu anaitwa Bi Aisha. Wewe mpigie, jina lake la mwanzo la Kikristo vile vile na la ndio alilosajilia laini yake, kwa sababu alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo nikuombeni Waislamu, msaidieni mama, msaidieni dada yetu, msaidieni mtoto wetu. Anaenda tena kufanya operation, maskini ya Mungu, waunge mguu, mguu umekataa kuunga, ni mtihani alionao. Tumwombee dua, hata msaada wa dua ni msaada, hata dua ni msaada. Muombeni, hata dua ni msaada, ni Muislamu mwenzetu. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu, muhurumieni udada, amesilimu, kabaki yatima na ni mnyonge. Kwa hiyo niwashukuru sana kila atakayemsaidia na ambaye hakumsaidia, madam ni Muislamu, basi Mwenyezi Mungu atusaidie na sisi kwa kiyama. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie sote tu Waislamu, atufishe tu Waislamu na tufufue tukiwa ni Waislamu, na tuingize peponi kwa huruma yake Mwenyezi Mungu. Na asiyekuwa na kazi Mungu ampe kazi, na mwenye kazi Mungu aongeze riziki katika kazi yake Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu atujalie tuione haki na tuifate, tuyaache mabaya kwa msaada wake Mwenyezi Mungu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.